Marufuku kutumia nembo ya Simba, ambapo mwekezaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club anajulikana kwa jina la Joel Rwegasila ameweza kufunguka kwa kudai kwamba kuanzia Julai 1 mwaka 2025 hairuhusiwi mtu yeyote kutumia chapa yenye nembo ya Simba kwenye kufanya kitu chochote zaidi ya Jayrutty kuzalisha, kusambaza na kuuza kwa jezi na vifaa vyote vya kimichezo. Alizungumza Joel Rwegasila, mkurugenzi wa Jayrutty, kwenye mahojiano maalum ambayo alikuwa anafanya na vyombo vya habari, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake anadai kwamba yeye mkataba ambao aliweza kuingia na klabu ya Simba, basi mkataba huo ambao ni takriban bilioni 38 kwa ajili ya utengenezaji, usambazaji wa jezi na vifaa vyote vya kimichezo vya klabu ya Simba Sport Club. Hivyo kuanzia mkataba ulipoanzia kuanzia Julai 1, basi hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kutumia nembo ya Simba kwenye kufanya kitu chochote kile kinachohusiana na masuala ya kimichezo, kwa mujibu wa Jayrutty ambaye yeye amekuwa mdhamini wa klabu hiyo, basi anadai kwamba mtu yoyote ambaye atatumia bila kuwa na idhini ya kwake, basi ataweza kumchukulia hatua kali zaidi. Ikumbuke kwamba baada ya mkataba wa MBet kuweza kuisha, basi klabu ya Simba Sport Club iliweza kutafuta mdhamini mwingine mpya ambaye sasa huyo ni mkurugenzi wa makampuni ya Jayrutty ambaye yeye amejinasibu kudai kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Simba, hivyo anaamini kwamba Simba itafanya vizuri zaidi, huku akiahidi kwamba zile ahadi ambazo aliweza kuziahidi basi atazitekeleza. Pamoja na ahadi ambazo aliziweza kuziahidi ni pamoja na ile ya kujenga uwanja ambao utaingiza zaidi ya mashabiki 10,000, lakini kujenga ofisi mpya ya kisasa ambazo zitakuwa zinatumika na klabu hiyo ya Simba Sport Club. Lakini safari hii amegomea kabisa mtu yoyote asijaribu kutumia nembo ya Simba Sport Club bila idhini yake kwenye masuala yote yanayohusu vifaa vya michezo.